Risala hii ambayo tutaishi nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, manhaj as-salaf salih wa hajatu al-ummati ilayhi. Hii ndio risala ambayo nimependelea kuidarisisha katika siku chache ambazo Allah tabaraka wa taala atatuwafikisha baada ya kumaliza usul da'wati salafia. Nikapendelea tuchukue risala hii kabla hatujaingia kwenye kitabu kingine kikubwa, na hii ni risala ya fadilatu Sheikh Dr. Saleh Ibn Fawzan Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu. Na asili ya risala hii kanat muhadaratan, ulikuwa ni muhadhara allati alqaha fadilatuhu, ambao muhadhara huu aliutoa Shekhe Allah muhifadhi katika miji mitukufu, na wanafunzi wake wakasimama kufanyia tafriq, kukusanya muhadhara, na ukawa umewekwa katika sura ya malzama au mudhakira kama tunavyoona, walillahi alhamdu wa nahnu nastafidu minha, nasi tunastafidi katika mudhakira huu na mengineyo katika mudhakirat ya kutub nafi'a ambavyo ni vyenye manufaa alivyoandika Shekhe Allah muhifadhi. Na siku zote kabla ya kuanza kitabu au risala ya mtunzi, ahsan shay nuqaddim, tunafanya muqaddima bil ikhtisar, ولازم طالب العلم يكتب، طالب العلم لازم يشتغل بالكتابة. Tutafanya tarjama fupi ya Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu. Nukta ya kwanza, nasabu yake. Huwa fadilatu Sheikh الدكتور Saleh ibn Fawzan ibn Abdullah Al Fawzan. Huwa fadilatu Sheikh الدكتور Saleh ibn Fawzan ibn Abdullah Al Fawzan min qabilati ad-Dawasi hafidhahu Allah Ta'ala. Sheikh atokamana na kabila la ad-Dawasi, Allah amhifadhi. Hii ni nasab bil ikhtisar, lazim tahfadhuhu. Wa hifdhu nasab al-fudalai fadilu, kuhifadhi nasaba za watu wema kuna ubora. Ni mara ngapi unahifadhi majina na nasaba za watu ambao ni khubatha, la qimata lahum fi din, hawana qima yoyote, hawana nafasi yoyote katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tahfadhu asma'ahum, lakini wahifadhi majina yao na nasabu zao. Fakaifa hifdhuka ansabi alfudala, unaonaje kuhifadhi nasab ukazijua nasabu za watu wema. Thania, nukta ya pili, wiladatuhu Wa nash'atuhu wa dirasatuhu. Hii nukta ya pili katika muqaddima. Wiladatuhu, kuzaliwa kwake Imam, wa nash'atuhu, na malezi yake na kukua kwake, wa dirasatuhu kadhalika, na usomaji wake. Hii tunaelezea bil ikhtisar, sababu tarjama inakuwaga ndefu, tunafanya muqaddima muktasara. Wulida hafidhahu Allah ta'ala, amezaliwa Sheikh Saleh Al-Fawzani Allah amhifadhi, am 1354 Hijria, amezaliwa mwaka 1354. Amezaliwa mwaka 1354, mwaka 1354 Hijiria. Watuwfiya waliduhu wa huwa saghir, na baba yake alifishwa hali ya kuwa shekhe bado ni mtoto mdogo. Fatarabba fi usratihi, akawa ameleleka au amelelewa katika familia yake baada ya mzazi wake wa kiume kufariki, akabaki analelewa na ndugu zake. Watuwfiya waliduhu wa huwa saghirun fatarabba fi usratihi wa ta'allama alqur'ana, na akajifunza Qur'ani tukufu ala yadi imami masjidi albaladi, akasoma Qur'ani tukufu chini ya imam wa mji wao, chini ya imam wa kitongoji chao, wa huwa Sheikh Hamud ibn Sulaiman, wa huwa Sheikh Hamud ibn Sulaiman, mwalimu wake wa kwanza kabisa aliyemsomesha Qur'ani na masomo mengineyo ya mwanzo ni shekhe wake Hamud ibn Sulaiman rahimahullahu ta'ala. ثم التحق بمدرسة الحكومية، ثم التحق بمدرسة الحكومة، kisha shekhe akajiunga na shule ya msingi, shule ya msingi yani shule ya sekula mwaka 1369 akajiunga na shule mwaka 1369 Hijiria. Wa akmala dirasatahu al-ibtidaiya, na akawa amemaliza masomo yake ya awali ya ibtidai, yani masomo ya awali ya ibtidai akawa amemaliza darasa la saba, yani mfano hapa kwetu katika mji wa Buraida. Wa atamma dirasatahu ay au akmala dirasatahu al-ibtidaiya bi Buraida, bi Buraidati au Buraidata, katika mji wa Buraida mwaka 1371, 1371 Hijiria.
Akawa amemaliza darasa la saba, yani akawa amemaliza elimu ya awali, akawa amemaliza masomo yake ibtidaia. Thumma, kisha baada ya kumaliza skuli, iltahaqa bilmahadi alilmi, alipomaliza skuli shekhe akajiunga na mahadi alilmi, mahadi ya kielimu kwa ajili sasa ya kusoma dini. Sasa ashamaliza skuli, sasa anaingia kwa ajili ya kusoma dini. Thumma iltahaqa bilmahadi alilmi bi Buraida, katika mji wake Buraida mwaka 1373, sana 1373, mwaka 1373 akawa amejiunga na mahadi ya kielimu, akasoma hapo elimu ya kisheria. Watakharaja minhu, na akawa ametakharaj katika mahadi hiyo akiwa amemaliza mustawa wa athanawiya. Akatakharaj katika mahadi hiyo mwaka 1377, sana 1377 Hijiria, mwaka 1377 akawa ametakharaj kwa mustawa wa athanawiya. Kisha baada ya kumaliza thanawi shekhe waltahaqa bikulliyati sharia, akajiunga na kulliyati sharia, college ya sheria, akajiunga na college ya sheria, kulliyati sharia, kulliyati sharia biriyadh, katika mji wa Riyadh ambako ndiko aliko mpaka leo hii Sheikh, Allah muhifadhi, yuko Riyadh anaendelea na kazi ya dawa. Kwa hivyo aliyomaliza thanawia akajiunga na kulliyati ash-shari'ati biriyadh, katika mji wa Riyadh, akajiunga pale na kulia, akachukua digrii ya kwanza. Watakharaja minha, na akatakharaj katika koleji hiyo mwaka 1381 Hijiria, mwaka 1381 akawa ametakharaj college ya sheria. Thumma, kisha baada ya hapo sasa shekhe akaendelea kujiendeleza kielimu na akaendelea kupanda au kupata daraja za juu za elimu. Thumma nala darajata almajisteri, kisha akachukua daraja ya majisteri, yani akachukua digrii ya pili. Thumma darajata ad-doktora, kisha baada ya kumaliza daraja ya doktora akachukua au akapata daraja ya baada ya kumaliza college, afwan, baada ya kumaliza college akajiunga na majisteri. Hii ni daraja ya pili, digrii ya pili. Thumma, kisha baada ya kumaliza majisteri akachukua doktora. Tayari? Naam. Na hii inaonyesha Shekhe namna alivyokuwa amejikita katika ulum ash-shar'iyya, katika elimu za kisheria na hasa katika masaili ya kifiqhi na tafsiri na mengineyo katika ulum ash-shar'iyya. Shekhe alijikita kwa sababu kulia amesoma kulia ya sheria, majisteri akachukua kulia hiyo, kulia ya sheria hiyo hiyo, doktora bado akachukua kulia ya sheria. Sawa sawa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mutakhassis katika sheria. Hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu, amebobea katika masuala ya sheria. Na yote haya mistawa yote na darajati zote hizi amezipata katika college hii na katika jamia hii ya Riyadh. Na hii ni ikhtisar ya namna ilivyokuwa usomaji wa shekhe, Allah muhifadhi. Thalitha, nukta ya tatu. Kabla sijaendelea nukta ya tatu, hapa kuna mulahadha wa kiangalia shekhe namna alivyosoma. Amesoma kwa stage sawa sawa, toka ibtidaia na kwenda mutawassita, thanawia, kisha naingia jamia, na katika jamia kuna college mbalimbali. Sasa yeye akachukua college ya sheria mwanzo mwisho mpaka doktora, sawa sawa. Na wengineo katika maulama na mashaikh wakubwa waliopita katika mapito haya na mifumo hii ya nidhamia, sawa sawa. Sasa naweza mtu akajiuliza, sasa mbona kunapatikana kwamba kuna baadhi ya watu wanakataa kusoma kwa nidhamu? Usomaji wa nidhamu laha miza, una miza zilizokuwa nyingi sana. Sema tu hapa sio nafasi yake ya kuzitaja, lakini kinachotakiwa kwa mwanafunzi anayetafuta elimu ili aweze kufanikiwa katika utafutaji wake wa elimu, lazima apite mapito haya. Usome kwa tadaruj na sio kuvamia elimu. Ya unaivamia elimu kwa mkupuo, unataka ndani ya mwaka mmoja ushamaliza vitabu vyote, kutubu sita ushamaliza. Ya salam, huu ni usomaji usiokuwa na mpangilio. Kwa kusoma kwa nidhamu ni usomaji wa mpangilio, usomaji ambao una manufaa makubwa kwa mwanafunzi anayetaka kujiendeleza. Tayib, nukta ya tatu, baadhi ya mashekhe wake, mashayikhuhu wako wengi, lakini tunataja wachache tu. Tatalamadha fadilatu Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ala aidi adadin min alulama walfuqahai albarizin. Sheikh amesoma chini ya maulama wengi na fuqaha wengi ambao wamebobea katika masuala ya kielimu. Minhum, katika hao, samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, huyo namba moja wao. Na lakini usisahau pia yule mwalimu wake wa mwanzo kabisa aliyemsomesha Qur'an akiwa mtoto mdogo na kumhifadhisha, ambaye ni nani? Hamud ibn Suleiman. Ahsant.
Kwa katika mashekhe zake ni Samahatu Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Sheikh Ibn Baz ni katika walimu na mashekhe wa Sheikh Fauzan. Athani wa samahatu Sheikh Abdullah ibn Humaidi, mwalimu wake wa pili na shekhe wake wa pili ni Sheikh Abdullah ibn Humaidi. Samahatu Sheikh Abdullah ibn Humaidi rahimahullahu ta'ala. Athalith, shekhe wake watatu katika mashekhe zake waliokuwa wengi, Fadilatu Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti. Muhammad Al-Amin Ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala. Huyu pia ni katika mashekhe zake wakubwa ambao akhadha anhum الشيخ محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله تعالى. الرابع، شيخ wake wanne katika mashekhe waliokuwa wengi, Fadilatu Sheikh Abdul Razaq Afifi. Fadilatu Sheikh Abdul Razaq Afifi rahimahullah, pia huyu ni katika mashekhe wake ambao alikaa chini yao. Wa fadilatu Sheikh, na shekhe wake mwingine watano ambao tunaishia hapo katika kuwataja, lakini wako wengi sana. Tunaishia hapo kuwataja, na si vibaya ukawajua hao katika hao wengi. Fadilatu Sheikh Abdullah ibn Saleh Al-Khalifi rahimahullahu ta'ala, wa ghayruhum kathirun, na wasiokuwa hawa waliokuwa wengi ambao Sheikh Allah muhifadhi amechukua kwao elimu. Na ndivyo inavyotakiwa mwanafunzi, lazima uwe na mashekhe. Karatasi yangu ime mwanafunzi usiokuwa na mashekhe, basi wewe shekhe wako atakuwa ni sheitani. Man la shaykha lahu fa shaykhuhu shaytan, asiyekuwa na shekhe basi shekhe wake huwa siku zote anakuwa ni sheitani. Lazima mwanafunzi utulizane kwa mashekhe na uchukue elimu kwao, na usiwe ni kipepeo. Kipepeo yani hutulizani katika sehemu moja ukakaa ukasoma kwa mashekhe. Leo uko hapa, kesho uko pale, kesho kutwa uko kule. Hata ukiuliza shehe wako ni nani hujui. Yani ni nani ambaye umesoma kwake ukasoma risala moja ukaimaliza? Hakuna. Unahangaika na dunia. Ukiulizwa unasema sijapata sehemu ya kutulizana nikasoma. Sasa utasoma wapi ukiwa umetulia? Anakwambia mpaka ende Arabuni. Mpaka ende Arabuni. Majnunu Laila. Kaa chini usome ili hata utakapokuwa Allah amekujalia kuendelea unajua kwamba umepita wapi na wapi umechukua elimu kiasi gani. Hakadha talibul ilmi. Nukta ya mwisho katika mukaddima huu ni muallafatihi, vitabu vyake. Sheikh lahu muallafatun kathira, Sheikh ana vitabu vingi. Allah yahfadhuhu wa yanfa bihi al-umma.
Moja katika hivyo tunataja baadhi, lakini viko vingi. At-tahqiqatu al-mardiyya, at-tahqiqatu al-mardiyatu fi al-mabahithi al-fardiyya. Saadi, unacho hiki كيف يعني؟ At-tahqiqatu al-mardiyya fi al-mabahithi al-fardiyya. Hiki ni kitabu ambacho amekitunga akizungumzia masaili ya mawarithi, akizungumzia masuala ya mirathi, na hii ni risala yake aliyoiandika ya majisteri alipokuwa anamaliza daraja ya majisteri. Bahthi yake aliyoifanya ni hii at-tahqiqatu al-mardiyatu fi al-mabahith al-fardiyya. Hii ndio risala yake ya majisteri. Kitabu cha pili, na hiki kitabu mwanafunzi inatakiwa kuwa nacho, mwanafunzi ambaye ana mustawa kidogo, mustawa ambao umeinukia, ambaye ashaanza kusoma masaili ya faraidh. Ni vyema kwa kununua kitabu hiki kwa ajili ya kupata faida na kuchungulia ndani yake, lakini pia nadhani Sheikh anakitumia Shajabi wafaqahu Allah. Sawa sawa, ni kitabu jayyid fil faraid. Kuna masaili mengi tunarejea sana katika masala ya mirathi. Thania, kitabu cha pili, ahkamu al-at'ima, ahkamu al-at'ima, ahkamu al-at'imati fi ash-shari'ati al-islamiyyati, ahkamu al-at'imati fi ash-shari'ati al-islamiyya. Hii ni risala yake ya doktora. Hiki kitabu ambacho kina mjaladi mmoja, kadhalika hiki cha kwanza kina mjaladi mmoja. Cha kwanza ni risala na ni bahthi yake ya majisteri. Cha pili kutajwa ni bahthi yake na risala yake ya doktora. Kitabu kingine cha tatu, Al-Irshadu ila sahihi al-i'tiqadi, Al-Irshadu ila sahihi al-i'tiqad. Hiki ni kitabu ambacho amekiandika shekhe, ambacho kina mjaladi mmoja pia, akizungumzia masala ya tauhid. Kitabu cha nne katika vitabu ambavyo ameviandika ni vingi, Sharhu al-Aqidati al-Wasitiyya, ni sharhi ya Aqidati al-Wasitiyya, Sharhu al-Aqidati al-Wasitiyya ambayo hii mnaisoma thanawia. Kitabu kingine cha tano, Majmuu Fatawa fi al-Aqidati wal-Fiqh. Majmuu Fatawa ni mkusanyo au mkusanyiko wa fatawa mbalimbali fil aqida, katika masala ya aqida, tauhidi, kadhalika na fiqh, na masala ya fiqh. Pia kitabu kingine katika vitabu vyake shekhe, Al-Mulakhas al-Fiqhi, ni Mulakhas al-Fiqhi ambayo ni kitabu maarufu katika mikono ya tulabu ilmi wanaosoma fiqhi, fiqhi ambayo ameelezea fiqhi ya sunna. Naam, Al-Mulakhas al-Fiqhi. Zipo chapa tofauti, kuna chapa ya mjalladi mmoja na kuna chapa ya mjalladi miwili, na vipo katika makatibu mbalimbali, katika maduka mbalimbali ya vitabu. Kadhalika katika vitabu vyake Sharh Kitab at-Tauhid, Sharh Kitab at-Tauhid al-musamma bil-Mulakhas. Ana kitabu pia ambacho kinaitwa Al-Mulakhas Fi sharh kitab at-tauhid, ambayo ndio mnasoma mutawassit, sio? Mwaka wangapi? Mwaka wa pili. Mwaka wa pili mutawassit ndio kitabu ambacho anachokisoma al-mulakhas fi sharh kitab at-tauhid, na vinginevyo visivyokuwa hivyo katika vitabu vingi ambavyo shekhe ameviandika. Allah amhifadhi na ajalie Allah subhanahu wa ta'ala kazi hii aloifanya na anayoendelea kuifanya shekhe fi mizani hasanatihi yawm alqiyama, na umma unufaike na mkono wake na ulimi wake. Wallahi ni juhudi kubwa zinazofanywa na maulama hawa wakubwa. Mpaka hivi sasa shekhe bado yuko hai, sije ukajiuliza kwamba ashakufa au vipi, bado yuko hai. Ndio maana tunasema hafidhahu Allah ta'ala. Yuko Riyadh, mji mkuu wa Saudi Arabia, na anaendeleza kazi ya da'wa. Walillahi alhamdu, anasomesha na harakati pale Riyadh. Wako ikhwa tulabu ilmi katika jamia wako pale na wanahudhuria durusi za shekhe katika msikiti wake. Walillahi alhamdu. Kadhalika na anafanya kazi ya fatawa kwa sababu yupo katika lajnatu al-iftah, ni mmoja na ni nguzo kubwa katika wajumbe wa lajna hii. Kwa ana kazi kubwa ya da'wa. Wafaqahu Allah subhanahu wa ta'ala lima yuhibbuhu wa yarda. Na huyu ni katika mashekhe wa kisalafi wakubwa waliobaki hai, katika mashekhe wakubwa wa kisalafi waliobaki hai, akiwemo Shekhe Saleh Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ahu. Qala bismillahir rahmanir rahim. Iqra بسرعة.
يقول حفظه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالموضوع موضوع مهم جدا، وهو كما سمعتم وأعلن عنه منهج السلف الصالح وحاجة الأمة إليه. والمراد بالسلف الصالح القرن الأول من هذه الأمة، وهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم من المهاجرين والأنصار. قال الله جل وعلا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. قال سبحانه.
أحسنت أحسنت. قال حفظه الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم. Tunaanza katika nasu ya risala. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Muqaddima qasira nafi'a. Amma ba'du, hadhihi alkalima hiya alfariqatu baina almuqaddimati walmawdu'. Kalima hii amma ba'du yatakikana mwanafunzi ujue maana yake nini. Ama baada ya hayo nini maana yake? Umeelewa maana yake? Umemaliza utangulizi, waingia kutaja lengo la wewe kusimama mbele yetu na kuongea. Tayari? Naam. Lakini ukiongea mukaddima wako ukaurefusha sana au ukaufanya mfupi, ukaunganisha mukaddima na maudhu bila kusema amma ba'du, kikanuni ya uzungumzaji na uandishi tunakuhesabu bado uko kwenye mukaddima hata kama hutuba itaisha.
Hata kama utamaliza khutba bado ni muqaddima, kwa sababu hujaleta alfariqa, hujaleta kitenganishi chenye kutenganisha utangulizi na maudhu. Fahim? Naam. Kwa lazima mwanafunzi unapokuwa tulqi alkalima, alkhutba, almauidha, tati bilmuqaddima thumma tufassil bainaha wa baina mawdu'ika. Unaleta muqaddima kisha unatenganisha muqaddima wako na maudhu. Kinachotenganisha nini? Amma ba'd faqat. Na usiseme amma ba'd kabla hujaleta muqaddima, ukasimama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, amma ba'd. Hadha khilafu sunna, hadha khilafu sunna. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, hakadha as-sunna. Tayari? Naam. Na usiseme alhamdulillah amma ba'd, muqaddima wako naqisa, muqaddimatuka naqisatun liannaka ma sallaita ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Muqaddima ni sharti, umhimidi Allah kisha msalie nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata kama utaleta kwa ufupi kama alivyoleta hapa Sheikh, qasir jiddan. Tafahamuna hadha? Amma ba'du falmawdu'u mawdu'un muhimun jidda. Maudhu tulionayo ni maudhu muhimu sana. Wa huwa kama sami'tum, nayo ni kama mlivyosikia, wa u'lina anhu, na imetangazwa maudhu hii, manhaju salafi as-salih, njia ya wema waliotangulia, wa hajatul ummati ilayhi, na haja ya umma walionayo kuhitajia njia hiyo, kuifahamu na kuifuata. Manhaju salafi salih, njia ya wema waliotangulia, wa hajati ummati ilayhi, na haja yani hitajio la umma kuhitajia manhaji hii, kuhitajia njia hii, kuifahamu lakini pia na kuifuata. Umma una haja kubwa kuifahamu manhaju salaf, manhaju salaf salih, lakini pia na kuifuata manhaji hiyo, kwa sababu ndiyo njia pekee inayoongoza watu kuwafikisha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo njia pekee ya saada inayokufanya uwe mtu mwema fi dunya wal akhirah. Wal muradu bis salaf salih, na kusudio la as-salaf salih, wema waliotangulia, kusudio lake Sheikh anasema al-qarnu al-awwal, ni ile karne ya mwanzo, ni ile karne ya mwanzo, yani karne ya kwanza, min hadhihi al-ummati, katika umma huu, ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa hum sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nao si wengine ila ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, min almuhajirina wal ansari, katika muhajirina na ansari. Min almuhajirina, min huna ma'maluhu ant bayan aljins, ahsant. Min almuhajirina, usije tafsiri kwamba miongoni mwa muhajirina, Yani miongoni mwa muhajirina ukawa na maana kwamba katika baadhi ya muhajirina. Tayari ukimsikia mtu anatafsiri hivyo, ondoka kwenye darasa yake. Yaani kama umekaa kwenye halaka hujategemea kukaa, ukisikia tu anaongea hivyo ondoka. Hadha khairun lak. Amepinda, ima amepinda au ni jahil jahlan murakkaban bitarkibi alisnadi almazji. Kwa ukikaa mbele ya jahil utapotea, kama vile ambavyo utapotea ukikaa mbele ya mtu aliyepotea. Tayari min almuhajirina, katika muhajirina, yani muhajirina wote, wal ansari, na ansari wote, bila kubagua, bila kufanyaje, bila kubagua. Radiyallahu ta'ala anhum. Qala Allah jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka subhanahu wa ta'ala. Na aya hizi zinawazungumzia hawa masahaba almuhajiruna wal ansar, muhajiruna na ansar. Kwa Sheikh anasema tunapozungumza as-salafu salih tunakusudia al-qarnu al-awwal, karne ya kwanza, min hadhihi al-ummati, katika umma huu, wa hum sahabatu rasulillah, nao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukiulizwa man hum as-salafu as-salih, madha taqulu ya anta? Ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ikhtisar. Naam.